Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ na mawaziri wa SMT leo walikuwa na ziara maalum kutembelea miradi mbalimbali mikubwa ya Zanzibar, ambapo pia Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba na Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo wapo visiwani Zanzibar ili kutatua mambo yanayohusu muungano. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ametolea ufafanuzi baadhi ya mambo yanayohusu muungano ambayo yamekuwa yakitajika kama changamoto.
Tumezungumza na kwa kiwango kikubwa tumekuja na majawabu ya changamoto hizo ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye masuala ya fedha. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa mengi yale ambayo yalikuwa yanatatiza wananchi wetu wa pande zote mbili tumeyapatia majawabu na mengine tumeyaleta kwa ajili ya taarifa, lakini na mengine tumeyaleta kwa ajili ya kurasimisha kwamba suluhisho sasa limeshapatikana, liingie kwenye kumbukumbu kwamba limepatikana. Ni mengi tu. Tulikuwepo na masuala ya kimatumizi ya fedha, kwa mfano fedha za uhamiaji zinazotokana na shughuli za masuala ya uhamiaji zinazopatikana Zanzibar zilikuwa zinahesabika kwenye bajeti za Muungano na matumizi yake yalikuwa yanaidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya kuonekana kwamba hilo aliko sawa, tulipitisha utaratibu kwamba sasa zitakuwa zinakusanyiwa Zanzibar na zinapangiwa matumizi na kutumika Zanzibar. Lakini si hiyo tu, tuliangalia pia yale ambayo yalikuwa yanahusisha masuala ya kodi ya ongezeko la thamani, kwamba kule mwananchi alikuwa anatozwa kama atanunua bidhaa kule anatozwa, lakini akija huku, kwa sababu pia kodi ya ongezeko la thamani ni ya mlaji ama ya mtumiaji, ilikuwa ikija huku pia anatoa. Kwa hiyo hii inakuwa ya mara ya pili. Kwa hilo na lenyewe tulilitatua kwamba ukishatoa upande mmoja wa muungano, kwa sababu hiyo ni kodi ya mtumiaji wa mwisho, basi umeshamaliza. Lakini masuala ya fedha yale, hizi pande mbili, ofisi mbili hizi zitajua zenyewe kwamba hii ilitakiwa itumike wapi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunafanya na tunaendelea kurekebisha na maeneo mengine ambayo yanaonekana yana mushkeli kidogo, na tunaamini kadri tunavyoenda basi hakutakuwepo na tatizo lolote, kwa sababu muungano wa Tanzania bara na Zanzibar ni muungano wa kindugu. Hawa ni ndugu, si muungano wa mipaka, huu ni muungano wa kindugu. Kwa maana hiyo tunataka hawa ndugu wanapokaa wafanye shughuli zao ambazo zinawaletea uchumi na zinawaletea maendeleo bila kuwa na vikwazo vyovyote ambavyo vinahusisha masuala ama ya kisheria ama ya kiutawala ambayo yanaweza yakachelewesha ufanyaji kazi. Kwanza, si tozo zinazoumiza Zanzibar. Hizi ni tozo za kizalendo ambazo nchi ni ya wananchi, fedha ni za wananchi na miradi inayotekelezwa ni wananchi. Kwa hiyo wakusanyaji na taasisi zinazokusanya ni dhamana tu, lakini mwisho wa siku unaona kwamba zinakwenda sasa kutekeleza miradi ile iliyo ya maendeleo. Unaweza ukaona katika kipindi cha mwezi mmoja Zanzibar inaenda kupata bilioni 1.66 kwa ajili ya makusanyo ambayo yametokana na tozo hiyo, na watapangia shughuli zile ambazo ni mahususi sana ambazo zinasababisha wananchi hasa wa kipato cha chini washindwe kujikwamua waweze kujikwamua. Kwa hiyo hili jambo litakapokuwa limetekelezwa kwa muda hivi litafungua uchumi wa wananchi wetu na litafanya yule aliyekuwa katika ngazi ya chini aweze kusonga mbele na kuingia katika takwimu zilizo bora za maisha ya kisasa.
Mimi ni ripota AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Naitwa Said Hamis.